Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niliambie tu bunge lako tukufu kuwa Marekani imepata uhuru mwaka 1776. Ina miaka zaidi ya 300 tangu ipate uhuru na bunge. Kama wangekuwa kutunga sheria kuna mwisho, basi bunge la Marekani leo hii lisingetunga sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba kwa dhati kabisa niipongeze serikali na nipongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu bila ridhaa yake serikali isingeweza kuleta miswada namna hii. Na hii ni mwendelezo ya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie serikali, msihone haya kuleta mswada hata kama tutaupitisha asubuhi, jioni mkaugundua una mapungufu, uleteni, tutaubadilisha. Hiyo ndo kazi ya bunge. Kwani mishahara na posho tunapata kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kazi hiyo. Msione haya. Wenzetu wapinzani hata katiba zao walipoona hazikizi haja zao walizibadilisha. Mfano mkubwa, kikomo cha mwenyekiti kilikuwa miaka 10. Leo hii wamebadilisha, mwenyekiti amekuwa Muswati. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais katika bunge lililopita, mkutano uliopita, walitukejeli, walisema sisi wanafiki. Na hata uchaguzi wa rais ulipokwisha wakasema hawamtambui. Nikashangaa juzi wanamwandikia barua, mnamwandikia barua mtu ambaye hamumtambui. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuliowahi kufika Dar es Salaam mapema, pale Kariakoo kuna msemo unasema tajiri hanuniwi. Ukivuka maji ukienda Zanzibar wanasema we susa sie twala. Ndio kilichowakuta hao. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii wapinzani baada ya kushauri vitu vya msingi katika taifa letu kama hivi vilivyoletwa, wanasema wanahitaji mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimwambie rais wangu mpendwa, mwafaka wa Tanzania ni Watanzania kupata umeme kila kijiji. Mwafaka wa Tanzania ni Watanzania kupata elimu bure na bora. Mwafaka wa Tanzania, Watanzania kupata huduma bora za afya kwa kujenga vituo vya afya kila kata.
Kuhusu taratibu.
Mwafaka wa Tanzania, Watanzania kupata maji safi na salama na sio kupatana na wahuni wa kisiasa.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mlinga, kuna kanuni inavunjwa. Kanuni, Mheshimiwa Salome, inayovunjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama kwa kanuni ya 64(1)(h) inahusu kuzungumza mambo yasiyo kwenye mjadala.
Kanuni na
Mimi namuomba Mheshimiwa Mlinga, namheshimu sana na bahati nzuri tumekuwa naye kwenye kamati na tumejadili kwa muda wa karibu wiki mbili mswada huu, awasaidie wabunge wengine ambao hawakuwepo kwenye kamati yetu, ambao hawakuona matatizo yanayotokea.
sasa Mheshimiwa Salome, unanielezea mimi kanuni namna ilivyovunjwa. Sasa usianze wewe mwenyewe unatoa hukumu, awasaidie afanye nini. Eleza namna kanuni ilivyovunjwa na unanieleza mimi, sio yeye.
Sawa, nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nasema hivi, anachokizungumza mzungumzaji ambaye ni mwanakamati mwenzangu, ambaye mswada huu uliletwa kwenye kamati yetu, hakipo kwenye mjadala huu. Ajielekeze.
Toe maagizo, maelekezo. Sasa unaanza kutoa wewe mwenyewe maelekezo tena. Haya. Mheshimiwa Mlinga, kanuni ya 64 fasili ya kwanza B inataka uzungumze jambo lililoko kwenye mjadala. Mheshimiwa Mlinga, malizia muda wako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, tafadhali muda wangu ulindwe. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mjadala. Kifungu kwa kifungu tulijadili kwenye kamati. Siwezi kustiki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wabunge kama kina Msigwa hawajasoma sheria. Leo hii nikigonga kipengele kwa kipengele, maana mimi ni mwanasheria, nitawatoa nje. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Kwenye maoni ya kambi rasmi ya upinzani kwenye mjadala huu walikuwa wanazungumzia swala la tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, wote mashahidi. Hivi tume huru ipi ya uchaguzi ambayo tunahitaji? Ni ile ambayo mgombea wa CHADEMA alipata kura milioni 6? Ni ile ambayo CHADEMA walipata wabunge 75? Ni ile ambayo CUF walipata wabunge 42? Ni ile ambayo hata chama cha ACT, chama cha mfukoni, walipata mbunge mmoja? NCCR walipata mbunge mmoja? Chama tume huru ipi ambayo mnahitaji? Mheshimiwa Naibu Spika, niliongea na mbunge mmoja wa CHADEMA, nilimuuliza tume gani huru ambayo mnahitaji zaidi ya hii ambayo imewaingiza mbungeni? Akanijibu jibu rahisi, akaniambia chizi kalogwa tena. Sikumuelewa maana yake nini. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya bunge hili tuko wabunge 390. Watanzania tuko zaidi ya milioni 55.
Mheshimiwa Mlinga, muda wako umekwisha.
Naomba kuunga mkono hoja.
Lakini pia asante sana waheshimiwa wabunge, haya nimezungumza hapa kuhusu kuna maneno ambayo yanaweza yakatumika nje ya humu ndani, ikiwa ni pamoja nayo ya chizi kurogwa tena. Kwa hiyo tutaendelea na sasa hayo chizi karogwa tena inabidi yaondolewe kwenye taarifa zetu rasmi za Bunge.
Bila, na sisi ndio maana wizarani tumesema tuje sasa na takwimu, misamaha kwa kila hospitali ni shilingi ngapi? Na hii ndio inajibu hoja mwananchi maskini. Sera inataka mwananchi kuchangia huduma za afya isipokuwa makundi matatu, lakini kama mtu hana uwezo tumeweka utaratibu wa kuchangia. Na ndiyo maana Mheshimiwa Naibu Spika, nikisoma haraka haraka, Kagera katika kipindi cha mwaka jana wametoa misamaha ya shilingi milioni 170. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa misamaha shilingi milioni 391. Mtwara Ligula misamaha shilingi milioni 67 na Mbeya shilingi milioni 800, shilingi 88. Nimesema Dodoma na kamati imesema. Kwa hiyo hili suala la msamaha sisi kijukumu letu kila Mtanzania apate huduma bila ya kikwazo cha fedha. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeangalia mwarobaini wa kwenda nalo mbele. Mwelekeo kama ilivyoshauri kamati ni kuhakikisha tunakuja na bima ya afya kwa kila mtu ili aweze kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, sio kwamba tumekaidi ushauri wa kamati na bunge. Bado tuko katika taratibu na majadiliano ndani ya serikali. Lazima tufanye actuarial study, tathmini ya uhakika. Kama kila mwananchi awe na bima, je, wachangie shilingi ngapi wapate huduma katika hospitali za binafsi na hospitali za umma? Kwa sio jambo la haraka haraka, tumeelekezwa kwamba hebu tufanye tathmini ya kina, tusije tukaanzisha bima kesho baada ya wiki mbili wananchi wanakosa huduma kwa sababu mfuko umefilisika. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni suala la maendeleo ya jamii. Tumepokea ushauri wa kamati kuhusu kuboresha vyuo, mitaala, kufanya review ya mitaala ya vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii kwamba imepitwa na wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, tunalipokea na tutalifanyia kazi. Lakini labda jingine la kusema, amelisema vizuri Mheshimiwa Deo Ngalao, Mheshimiwa mbunge, suala la the way forward. Tusiwe pia ni taifa la kulilia tiba tiba tiba. Sisi kama wizara tumeona ipo haja sasa serikali, jamii na wadau tukawekeza kwenye huduma za kinga. Watu wanaumwa kwa sababu hawana vyoo, watu wanaumwa kwa sababu hawazingatii lishe bora, watu wanaumwa kwa sababu hawafanyi mazoezi, hawazingatii ulaji wa vyakula unaofaa, wanavuta sigara, wanakunywa pombe kupita kiasi. Kwa hiyo ili kupunguza mzigo wa fedha wa gharama za kutoa huduma za afya, lazima wote kwa pamoja twende katika huduma za kinga badala tu ya kuwekeza katika huduma za kinga. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni suala la kamati ya ukimwi ya Mheshimiwa Mukasa, na mimi ni mpongezi kwa kweli, amekuwa ni msukumo mkubwa sana Kwetu sisi serikali kuhakikisha tunachukua hatua za kuhakikisha tunatokomeza virusi vya ukimwi na ukimwi ifikapo mwaka 2030, na inawezekana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo 90 ya kwanza ya pili hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea maoni.
Ni ya pili mheshimiwa, lakini malizia dakika moja.
Kwa hiyo kwenye 90 ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tu clarify.
Malizia.
90 ya kwanza, sasa hivi asilimia 77 ya Watanzania wanaoishi na virusi vya ukimwi tayari wanafahamu kwamba wanayo maambukizi ya ukimwi, na sasa hivi asilimia 98 ya wanaoishi na virusi vya ukimwi tumewaingiza katika utaratibu wa dawa, na asilimia 88 virusi tayari vimefubazwa. Kwa hiyo tunaenda vizuri, waheshimiwa wabunge, sina shaka kwamba tutafika lengo la kutokomeza ukimwi Tanzania ifikapo mwaka 2030 sambamba na kutokomeza kifua kikuu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza kamati na ninaunga mkono hoja na wizara tutatekeleza maoni na ushauri wa kamati pamoja na wajumbe. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.